Wasalimu katika jina la Yesu.
I thank God for this day.
Nashukuru Mungu kwa siku hii ya leo.
And I thank the leaders of the church
Nashukuru pia uongozi wa kanisa hili,
because they have shown the heart of serving the Lord.
maana wameonyesha moyo wa kumtukuza Mungu.
It's not easy to stand in the presence of God.
Sio rahisi kusimama katika uwepo wa Bwana.
It's not good to see the day like today.
Sio rahisi kuona siku kama hii ya leo.
But by His grace and His mercy,
Lakini kwa neema na msamaha wake, tuko na uwezo wa kuwa mahali hapa.
we are able to be here. And I want us to read in the book of Genesis,
Ningetamani turudi katika kitabu cha Mwanzo,
Genesis chapter 22.
Mwanzo 22.
And this is a story that is known by everyone.
Na hii ni habari ambayo inajulikana na kila mmoja wetu.
So when I was coming,
Nilipokuwa nakuja,
I wanted to come up with a theme.
nilikuwa nataka kukuja na kichwa, lakini sikuwa na kichwa.
But I did not have a theme. But I got a theme from here.
Nilipata kichwa kutokea mahali hapa.
While I was following the testimony
Nilipokuwa nasikiza ushuhuda
of what my brother there, he said something in Swahili.
ya ndugu yangu pale, alisema jambo moja katika Kiswahili.
Asema hata bikuye je,
Said even it don't matter how it becomes.
vibaya Mungu ni Mungu.
Even if it's bad, God is only God.
Ati no matter how bad it is,
Haijalishi jinsi yalivyo, Mungu atabaki kuwa Mungu mchana na katika maisha.
God will still remain God. In death and in life, God will still be God.
Mungu atabaki kuwa Mungu.
So that's the theme of my message today.
Hiyo ndio kichwa cha neno langu siku ya leo, ya kwamba yote yatakayofanyika, Mungu ni Mungu.
That whatever happens, God is God. Whatever you go through, God is God.
Haijalishi nini unapitia, Mungu ni Mungu.
I want to take it from the book of Genesis.
Ningetaka kuchukua katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 22, nitaanza 1.
Genesis chapter 22. I'll start from verses 1. And I'll read a bit fast.
Nitaridi, nitasoma haraka.
The Bible says, now it came to pass after these things that the God tested Abraham and said to him, Abraham, and he said, here I am. Then take now your son, your only son Isaac, whom you love, and go to the land of Moriah and offer him there as a burnt offering on one of the mountains of which I shall tell you. So Abraham rose early in the morning and saddled his donkey and took two of his young men with him and two of and his Isaac his son. And he split the wood for the burnt offering and rose and went to the place of which God had told him. Then one of the third day, Abraham lifted his eyes and saw the place afar off. And Abraham said to his young men, stay here with the donkey, the lad, and I will yonder and worship and will come back to you. So Abraham took the wood and the burnt offering and laid it on Isaac his son. And he took the fire in his hand and then a knife. And the two of them went together. But Isaac spoke to Abraham, his father, and said, my father. And he said, here I am, my son. Then he said, look, the fire and the wood, but where is the lamb for a burnt offering? Amen.
Amen.
When I was reading this passage,
Nilipokuwa nasoma nafasi hapa,
I discovered a lot of things in this passage.
nilipata mambo mengi katika ujumbe huu.
If the word of God
Ikiwa ni mpango wa Mungu,
does not touch your heart,
haiguzi moyo wako, yoyote unayosema mbele za Mungu, Mungu atasikia.
whatever you say to God, God will never listen. You have first to listen to his word, and he's going to listen to your word.
Unafaa kusikiza neno lake na pia atasikiza mambo yako.
So this is the story we are given, that there was a man called Abraham.
Hii ni habari tumepatiwa ya kwamba kuna mtu aliyeitwa Abrahamu, ambaye Abrahamu in 17,
Now this Abraham, in chapter 17, in chapter 17,
kwa mstari wa 17 alifanya agano na Mungu.
he made a covenant. Alifanya alliance na Mungu mu chapitre 17.
He made a covenant with God.
In verse 17.
And Mungu anamwambia sema, Abraham, nafia kutembea na wewe.
And God told him, Abraham, I want to walk with you.
Mimi nafia kuwa Mungu wako na vile nitakwambia wewe uvifanye.
I want to be a God. And whatever I'm going to tell you, do it.
Kisha mie nitakubariki.
And I'm going to bless you.
Takubariki na mtoto.
And I'm going to bless you with a child.
Ile sema kwa chapitre 17.
When they were in verse 17, in 18, God did not give him a son.
Mu chapitre 18 Mungu asikumpatie mtoto. Mu chapitre 19 asikumpatie mtoto.
In 19, he didn't give him a son.
Mais pale kunafika mu chapitre 21, Biblia kunasema Mungu anamubariki.
But when I read 21, the Bible says, God blessed him.
Anambariki na mtoto.
He blessed him with a son.
Mais ile ni mu chapitre 21.
It was in 21.
Sasa tunafika mu chapitre 22, Mungu ule alimubariki, Mungu anaanza kulomba tena ule mtoto.
When we get to chapter 22, the same God that blessed him is also asking for that son.
Abrahamu anapatikana kwa katikati ya vitu viwili, kumaisha na kurufu.
Abraham was fine in the middle of two things, in life and dead.
Anampatia promesse, asema nitakupatia mtoto, anampatia mtoto, kisha banafia kubeba mtoto.
He had a promise that I'm going to give you a child. He gave him a child and also wanted to take him away.
Sasa ndio ile mimi nasema Mungu mubizuri na Mungu mubibaya, anabakia paka Mungu.
That's why I'm saying God in good and God in bad. He stays to be God.
Ndio Biblia kunasema hivi, pale wanaenda na Abraham, analamuka busubuhi, Mungu alisumbulia naye.
And the Bible says, as they went with Abraham, he woke up in the morning. God talked to him.
Mais avant asumbulie naye, chapitre kunasema hivi
After he talked to him, in this verse 8,
ati now it came after these things.
ikakuja baada ya hayo,
Hii mambo inafanyika, hii mambo inafanyika ni après hii vitu visha kufanyika.
these things happened. After all this had took place, the asking of his child, it came after.
Mambo ya kulomba mtoto inakuya ni après. Après nini?
After what?
Après promesse, après kumubariki, après kumpatia mtoto, après kumbariki na vitu na kumpatia vitu vya mingi mu maisha.
After the promise. After him being blessed. After him being given a son. After being blessed with a lot of things. Give him a lot of things in life.
Kama Mungu anakubariki, Mungu tena atakuwa kukuteste juu ya kuyua sema kama unampenda pia unapenda bintu.
If God bless you, he's still going to come and test you in order to know if you love him or if you love the things he gave you.
Kama anakwambia makuta, atakuya kukuteste kama utatumikisha ile makuta muoneri yake yeye.
If he gives you money, he's going to come to test you. If you're going to use that money in his honor.
Ndio anakuwa kwa Abraham, anamwambia Abraham, Abraham, mimi natafuta unipatie mtoto yako moya.
That's why Abraham is saying to Abraham, Abraham, I'm looking that you may give your only son.
Me Abraham ile sema unamwambia Mungu anasema mtoto moya, na alikuwa na watoto wawili.
But Abraham, when they were telling him, he says it's one son, but there's no two kids.
Mtoto wa kwanza ilikuwa ni Ishmael, na Mungu asikumtee jina juu ule mtoto asikuwa mtoto wa promesse.
The first child, it was Ishmael. But God did not mention his name because that child, he was not the child of a promise.
Kama asikuwa mtoto wa promesse, sasa alitoka wapi?
Because he was not the child of the promise. Where did he came from?
Ule Ishmael ni mtoto ule anatoka mu mawazo ya Sara.
Where Ishmael is a child that came in the thoughts of Sarah.
Sara anamwambia Abraham, sasa sikia mimi nakwambia, beba huyu mtu wa kazi mpate naye mtoto.
Sarah told Abraham, listen what I'm telling you. Take this child, have a child with him.
Kitu kyote kile utaanza mu mawazo yako utakichunga na mawazo yako na utakiua na mawazo yako, na kitu kile kinatoka kwa Mungu ni Mungu atakichunga.
Whatever you're going to stand in your thinking, you're going to hold on to it in your thinking, and you're going to kill it in your thinking. But whatever comes from God, it's God that's going to protect it without Ishmael, because it came from Sarah.
Vile Ishmael alitoka mawazo ya Sara, Sara ndio alikuwa na nguvu ya kumfukuza tena Ishmael.
Sarah had the strength. He was able to chase him away.
Anasema toka hapa uende na mama yako.
Go away. Go with your mother.
Na Mungu anamwambia Abraham, mtoto ule anatoka kwangu mie, jina yake ni Isaac.
But God told Abraham, the child that comes from me, his name is Isaac.
Mimi natafuta unipatie mtoto mmoja tu alikuwa naye.
I want you to give it to me. That only son.
Baralamuka asubuhi, asimwambia hata bibi yake, asimwambia hata mtoto yake.
They woke up in the morning. They didn't even tell his wife. They didn't even tell his child.
Baba na wanaanza kwenda, abayue kule beko nenda.
They started going. They didn't know where they were going.
Mungu asimwambie address, Mungu asimwambie fashi.
God did not tell them the address. He didn't tell them the place.
Unalamuka tu mpaka hivi, wewe unaanza kwenda, hauna na GPS, hauna na address.
They just woke up and started going. They don't have GPS. They don't have the address.
Asema Mungu anasema twende, mimi nitakuonesha fashi yangu nakupeleka.
But God said, let's go. I'm going to show you where I'm taking you.
Biblia inasema alitembea, haikukuya siku moja.
He stand up and walk. It was not one day.
Siku ya kwanza Mungu ashikumuoneshe, akaanza kumwangalia Abraham kama Abraham atashanjia akili, kama Abraham atasema mimi nakatala ile mambo yako ile.
The first day, God did not show him. He was looking at Abraham in order he's going to change his mind. If he was going to send her, oh, I've refused what you say.
Na Abraham asikushanja akili.
But Abraham did not change his mind.
Banenda siku ya pili, Abraham asikushanja akili.
They went the second day. Abraham did not change his mind.
Banenda siku ya tatu, Biblia inasema banafika pa kilima moya.
They went the third day. The Bible says they got to a mountain.
Mungu anamwambia sema hicho kilima.
God told him this is the mountain.
Abraham anaambia watu yake, asema angalia, mweye mubaki hapa, mie na Isaac tukunenda yulu na kule tukunenda kuadore.
He told his people, look, you stay here. I and my son, we're going to go up there. And where are we going to go? We are going to worship.
We are going to worship,
Nenda kumwabudu Mungu.
kumwabudu. Amen, kumwabudu.
Amen.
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 Nikunenda kumwabudu mie na Isaac tukunenda kumwabudu.
We are going to worship. I and Isaac. We are going to worship.
Me sasa Bale batu bale banabakia paka pale.
But Those people, they stayed there.
Mu maisha umu kuku mafashi motenda.
In life, there's a places that you go.
Utenda paka we moya.
You're only going to go alone.
Utenda paka we moya.
You're only going to go alone.
Na pale unakuwa mwa Mungu, ukiingia mpresence ya Mungu, ifo weye na sadaka yako.
But when you come to God, when you come in the presence of God, it's you and your offering.
So Abraham anabeba Isaac, anaanza kwenda naye.
Abraham, he took Isaac. They started going.
Mungu asikumwambia sema huku naenda kunyabudu.
God did not tell him, you are offering, you're going to worship me.
Na Abraham yuko nasema bintu bila Mungu asikuseme.
But Abraham was saying what God did not say.
Yeye yuko nasema tukunaenda kuabudu kisha tutarudia.
He's saying, we are going to worship. Then we're going to come back.
Na Mungu asikuseme vile.
But God did not say that.
Mungu anasema wewe leta mtoto yako mie nimubebe, wewe kamuue.
God said, you bring your son. I'm going to take him. Go kill him.
Hapana kwenda kuabudu kisha murudie naye.
Don't go to worship. And you're not going to come back with him.
Ni kusema nini?
It means what?
Abraham sacrifice yako nasema ni kuabudu.
Abraham, sacrifice. He's saying it's offering.
Amen. Amen. Ni kusema mambo kana kukuya wewe ni kuabudu kule naabudu Mungu.
It means when things come to you, it's worshiping God.
Sasa mambo yanakuya njoo muabudu Mungu.
When things come, so you can worship God.
Haikuye njoo wewe ukufe, haikuye njoo kukua, inakuya njoo wewe uabudu.
It doesn't come so you can die. It doesn't come so it can kill you. It comes so that you may worship God.
Banaanza kupanda, banapanda.
They started going. They went up.
Isaac sa mtoto wa akili anasema, ah, baba, siaba tunaanza kwenda hapa, mimi naona kuku michi, kuku na kisu.
Isaac had knowledge. Oh, Father, we are going. As I look, there's trees. There's knife.
Sasa sacrifice mimi sione iko wapi?
Where's the sacrifice? I don't see the sacrifice. Where is it?
Mtoto yako ulizala
Your child that you gave birth to.
unampatia michi pale, utaenda kumweka, kisha we baba ubebe kisu uwe mtoto ule ulizala na ule ulipenda, kisha mtoto kuna kuambia baba, huku tukunaenda ni wapi?
You gave him trees. Where you going to put him? And you, father, you take the knife. You kill your child. The child that you gave birth to and that you love. And that child is telling you, Father, where are we going?
Tukunaenda ni wapi?
Where are we going?
Abrahamu unasema hivi, asema Mungu ndio ataleta ile ofrandi ile.
But Abraham is saying, God is going to provide that offering.
Mtoto anakala kimya, banapanda kukilima pale, banapanda kukilima kwa kitu kimoja alifaa uiwe.
He stayed quiet. They went onto the mountain. When they went on the mountain, one thing you should know,
Kama unakuta banyama, huyu nyama banasema alipatikana pa kilima, ule nyama pandake pa milima.
when you meet animals, this animal that was found on the mountain, this animal doesn't climb the mountain.
Kama ushochungaka banyama maisha yako, banazungukaka mpaka pembeni ya kilima juu ya kulia mayani, hawawezi kwenda yulu.
If you've got the animals, they always go around the mountains in order to eat grass. They don't go up on the mountain.
Na Biblia kunasema Abrahamu anasimama pa kilima, ananyangula kisu yake, anaona mtoto, mtoto basha kumfunga pale.
But the Bible says, Abraham, he stood up on the mountain. He lifted up his knife. He saw his child. He was tied up.
Sasa mimi naanza kuuliza nini inaanza kupitikana mkichwa mwa Isaac.
I started asking what was going on in the eyes of Isaac.
Isaac ule kuna kisu, ule anafia kukuua ni baba yako weye.
Isaac, him that has his knife, he wants to kill you. It's your father.
Sasa mkichwa yako weye utawaza nini?
In your brain, what would you think?
Utasema huyu baba huyu eske ni mzima ubi ana mzima?
You're going to say, this father, is he normal or he's not normal?
Na Biblia inasema hivi, Isaka kufa makelele, Isaka alikala kimya.
But the Bible says, Isaac did not make noise. He was quiet.
Jua nini alikala kimya?
Why was he quiet?
Unaona kutoka pale aliacha watu wa kazi kwenda kupanda pale yulu pale, inanikumbusha njia ya Getsemani.
When he left his servants to go up on the mountain, it reminded me the way to Gethsemane.
Ile njia ya Getsemani, Yesu eko namwambia Mungu, asema Baba, hiki kitu naleta kwangu mie, shukitoshe kipite, me ikuye volonte yako.
The way to Gethsemane. Jesus, he was telling God that, Father, what you brought to me, may you take it away. May it be your will.
Isaki anamwambia baba yake, Baba, sasa hivi yote mimi naona, sasa sacrifice iko wapi?
Isaac is telling his father, Father, everything that I see, where is the sacrifice?
Baba yake anamwambia volonte ya Mungu yo ifanyike.
His father is telling him, the will of God, let it happen when you come in the presence of God.
Kama unakuwa presence ya Mungu kwa adorer kwa bia kweli, il faut upoteshe kwa kitu maisha yako, il faut kitu kipotee.
Worshiping true, you have to lose something in life. Something has to be lost when you come in the presence of God.
Kama unaingia presence ya Mungu au ingie muna kitu kinachopeleka sacrifice, vraiment biko nguvu sana ya kupatana na Mungu.
If you don't come with something that you're going to give a sacrifice, it is difficult for you to meet with God.
Mungu alipatia promesse, Mungu anarealize promesse, Mungu anaanza kulomba ile promesse tena.
That God that gave the promise, the God that realizes the promise, the God that's asking for this promise.
Sasa utawaza je, mataya mingi kama vitu vya nguvu vinakuya, sisi tunasema sasa ni shetani.
What are you going to think? A lot of times, when difficult situations come, we just say it's the devil.
Memu vya kweli na shetani.
But in reality, it's not the devil.
Kunekalaka masomo moya, basema masomo ya imani.
There is teaching.
Teaching of faith.
Mu masomo ya imani, mwalimu njoo tena ule atakupoze na maquestion.
In the teaching of faith, the teacher is also the one that's going to ask questions.
Mwalimu anaandika, anakufundisha, kisha anakuwa kukuuliza maquestion njoo kujua kama ushakushikia.
The teacher is going to teach you, and he's going to come to ask you questions in order to know if you understood.
Njoo mu maisha ya imani, Mungu anakufundisha, Mungu anakubariki, kisha anageuka anaanza kwa kukuuliza sasa, wewe kama ushikie mzuri, utasema huyu ni shetani, unaanza kuvunja vya kuvunja.
In life, God is teaching you. God bless you. And he also turns around. He's coming back to ask you. That's you. If you don't listen well, you're going to say it's the devil. You're still going to cast the devil.
Ngoja nikwambie kitu kimoya, kama shetani anakuya anakuwa kukuattaquer biku teketeke sana, na kama Mungu anakuya anakuwa kukuattaquer, hautasoma maécritures, hautaomba, au baange batakuya paske ni Mungu ndio anakuya.
Let me tell you something. If the devil comes, he comes to attack you. It's very easy. But if God comes to attack you, you won't even read the what? You won't pray. The angels will not come because it's God that's coming.
Na kama ni shetani biku teketeke juu utalomba maécritures, utalomba damu ya Yesu, Mungu atakuwa kusaidia, bamalaika batakuya.
But if it's the devil, it's easy. You're going to ask the what? You're going to ask the blood of Jesus. God is going to come to help you. Angels are going to come.
Sasa weske weye utechika kwa vizuri unamwita Mungu na mubibaya unamwita tena Mungu.
But you, are you going to agree? In good to call God and in evil to call God.
Njo ile ilikuwa témoignage ya frère, anasema hata mubibaya,
That was the testimony. That's in America.
hata mubibaya Mungu atabakia paka Mungu, hata mubizuri Mungu atabakia paka Mungu.
Even in the bad ways, God is going to remain God. Even in the good, God remains to be God.
Mie leo mishijue Isaac wako ni nani, mimi simujue.
Hi, today I don't know who is your Isaac. I really don't know him.
Na ulikuya mu présence ya Mungu, unakuya sema unakuwa kumuadorer, unakuwa kumuadorer, unakuwa kumwabudu.
But you came in the presence of God. You came to worship him. You came to worship him. You came to worship him.
Una bana basema tusimame, pengine usimame.
They said, let's stand up. Maybe you don't stand up.
Na mimi na comprendre mambo ya kufanikia, siku ile mambo itakufanikia na Mungu anakutembelea, utajua sasa ni Mungu mzima, na utajua koma kumulilia.
And I understand. Things don't happen to you. Because that thing that's going to happen to you. And God is going to come to you. You're going to know that it's a God that's alive. You're going to know how to cry to him.
Mambo ya kufikia au yaona ndugu yako makuta inaisha, badokteri banakatala kumutunza, banasema huyu ashakufa huyu, na Mungu anakuwa anamsaidia, utajua koma kumwadolea Mungu.
When things come to you, you haven't seen your brother. Money finished. The doctor refused to treat them. They said this one is dead. But God comes and helps them. You're going to know how to worship God.
Hapa hapa unakuya unaniangalia, unaona kuna nguvu, unasema hapana, bank account yangu kama mimi nalukula nitatosha makuta.
Here, you come. You look at me. You just see you have strength. Oh no. My bank. If I'm sick, I'm going to take money.
Donc unakuwa smart, unaona vya kusema mu présence ya Mungu.
You just smart. You know what to say in the presence of God.
Donc una chakula vya kusema mambo ya kufikia.
You are choosing what to say. Because things are going to come to you.
Me mambo kama inakufikia utalala na umu kanisa, utalala mkanisa, utalia sa mtoto kidogo, utalia sa mtoto kidogo, utatafuta Mungu na Mungu atawa kukuona tena.
When it comes to you, you're going to sleep in church. You're going to sleep in this church. You're going to cry like a child. You're going to cry like a child. You're going to look for the presence of God. And God is going to come to see you.
Mungu kama anakabila promesse, ye Mungu tu ataleta solution.
When God gives you a promise, he comes to bring the solution.
Kama Mungu anakabila ministère, ye ndio ataleta provision.
If God gives you ministry, he's going to bring the provision.
Anamwambia Abraham, wende kumulima fulani, déjà ashakuweka kwa nyama kule kumulima.
He told Abraham, go to this mountain. You already put the animal there.
Alikuwa kujua ke Mungu anakuuliza ma question, ndio Mungu ako na maréponse.
He already knew that God that has questions is the same God that has the answer.
Ndio pale Abrahamu banamuita seni baba, baba wa imani, ya kusema ile saa vitu vinakufa, ye Abrahamu asikatale Mungu, anasema mie na Mungu hatutachana.
That's why Abraham, they call that he's the father of faith. That when things are hard, Abraham does not refuse God. He says, hi, and God, we won't leave each other.
Na wewe ndio utasema bakupatie kazi, bakukabie kazi, Mungu anabakia paka Mungu.
But you, is that how you're going to say? If they give you a job, they not give you a job. God remains to be God.
Ukuye mu Amerika, usikuwe mu Amerika, Mungu anabakia paka Mungu.
Whether you come to America, whether you don't come to America, God remains to be God. Whether you give birth, whether you don't give birth, God remains to be God.
Uzale au uzale, Mungu paka Mungu. Na mambo ni nini?
But what is there?
Wewe na Mungu wanze paka kumwadorer, wanze paka kumwadorer.
You and God continue to worship him. Continue to worship him.
Adoration njo étape ya bantu bali bako mature.
Worshiping is the way of maturity.
Bale bantu banaelewa Mungu wabo, batakuya kwa Mungu wabo, batamulilia Mungu wabo, batasumbulia na Mungu wabo, na Mungu wabo atawabariki.
The people that know their God, they will come to their God. They're going to cry to their God. They're going to talk to their God. And that God is going to bless them.
Mungu hasiwezi kuacha mtoto yake.
God does not leave his people.
Unaona ile saa mambo kunakuya, Mungu anajua.
You see, when you have trials, God knows.
Kama una macho utaona Mungu anatuma malaika beko na kupikia mikono, asema utaanguka, utapita mwi mambo, na hii mambo itaisha, hii mambo itaisha.
When you have eyes, you will see God send his angels. They're clapping for you. That you won't fall. You're going to pass this. And these things are going to go away. These things are going to go away.
Na wewe tafuta mbele Mungu, wewe mwadore Mungu, wewe mlilie Mungu.
But you, look for the presence of God. Worship God. Cry to God.
Unakuya kwa adoration, Mungu akutoshe kiburi, Mungu akutoshe orgueil, orgueil, pride, pride.
You come to worship God. May God take ego, pride.
Yeah. Mungu akutoshe pride, aitoshe maisha yako.
May God take pride away from you. May He remove it from your life.
Hapana kuwaza sema wewe njoo wewe.
Don't think that you are you.
Hapana.
No.
Kama unaenda kumbingu utakuta fashi Mungu anekala ku trône yake.
If you go in heaven, you're going to get to the place where God is sits in his throne.
Biblia kunasema ba 24 vieillards ndio banakuwa mu deuxième ligne, na hakuna hata moya ule kushimama, bote ule kuikala.
The Bible says, 24 elders, they are on the second line. There's no one that is standing.
That is sitting.
Hakuna kama washa kuikala, ubia unasimama, ubia unamtonja magoti.
None of them is sitting. Or you either stand up or you kneel down.
Huku paka na mwadore.
You are just worshiping.
Mungu ana rafiki yako, Mungu ana kipimo yako.
God is not your friend. He's not of your age.
Kama unakuya kwake, il faut kujua ni nani Mungu.
When you come to him, you have to know who is God.
Il faut kujua ni nani Mungu.
You have to know who is God.
Mambo iko na bloqué mfamii yako parce que wewe uyaadore.
The things that's broken in your family is because you haven't worshipped.
Wewe ukiadore, Mungu atasaidia familia yako.
Because you haven't worshipped. How is God is going to help your family?
Parce que wewe ukiadore, bamalali batapona.
Because you haven't worshipped. The sick is going to be healed.
Wewe ukiadore, bila viendekake bitendeka.
Because you didn't worship. It's going to happen.
Mungu alipeleka, njoo Mungu anafia kubeba tena.
That God that took is the same that's going to give.
Unasimama unaanza kujicomplicate.
You start confusing yourself.
Est-ce que Mungu atabeba?
Is it going to take?
Kisha Mungu tu ataleta?
Or also going to give?
Ubie Mungu alileta?
Or he gave?
Shetani anafia kubeba.
Or the devil want to take?
Unaanza kulandia shetani.
You start lying to the devil.
Mui chapitre hii.
Read this verse.
Shetani ashina mwata.
There is no devil.
Munamsikia wanamtaya humu?
Did you hear the devil?
Ashina mwata.
He's not there.
Hapana nafasi ya shetani.
There is no.
Ilikuwa ni wewe na Mungu wako.
It was you and your God.
Mungu anafia kona.
God wants to see if you love him or you don't love him.
Kama unampenda, ubia umpende. Kama utamfuata, ubia huwezi kumfuata.
Whether you're going to follow him or you won't follow him.
Shetani asikwake kutest.
The devil, he doesn't come to test.
Yeye anakuwa kutempt.
He comes to tempt.
Amen. Mungu anakuwa kukutest ndio kupandishe valeur.
God come to tempt so he can lift up your level.
Hawezi kupata diplôme kama upite mu examen.
You cannot get a diploma if you don't pass through trial.
Examen haiwake.
The trial doesn't kill.
Utaweza pia unashindwa, na unabakia paka mtu.
You can pass or fail, but you stay that your value.
Mais valeur yako ndio vile na masomo ya imani.
That's why in the teaching of faith, all of us were singing, all of us were praying, but God, when he bless you, know that he's going to come.
Shebote tuko naimba, shebote tuko naomba. Na Mungu kama nakubariki, wewe yu atakuya. Atakuwa kuangalia pa baraka ile, njoo kuangalishisha kama wewe unapenda baraka au unapenda ule kuna bariki.
He's going to come to look at this blessing, to look if you know that you want the blessing, or you love that one that blesses.
Mungu asikwende kwa Lot.
God did not go to Lot.
Abraham alikuwa na Lot.
Abraham had Lot.
Mungu asikwende kwa Lot.
God did not go to Lot.
Mungu alienda kwa Abraham.
He went to Abraham because blessings.
Paske baraka ilikuwa ni kwa Abraham.
It was to Abraham.
Unaona Mungu ni Mungu.
God is God.
Hakuna formule ya kusema anakuyaka paka hivi.
There's no formula that he only come this way.
Atakuwa njia yote yote.
He can come in any way.
Wewe amini tu.
Just believe.
Unakumbuka anasumbulia na Jacob.
Do you remember? He talked to Jacob in dreams during the day.
Mu ndoto na mu journée anaenda kuatake Jacob.
He went to attack him.
Mais Jacob anaangalia sasa niko je?
He looked and said, how?
Mungu kule ananionyesha nipandishe maisha.
The same God that shows me, made me happy, he's attacking me.
Mais yawe ananyatake. Anasumbulia na Joseph.
He talked to Joseph.
Anamulotesha, wewe ndio kichwa, familia yako itachuka.
He made him dream. You are the head. Your family is going to come down.
Mais pale bunakachika.
But when he came back, they took Joseph.
Anabamba Joseph, anatupa munjimu, banapeleka kwa Egypt, banamulandia na kumulandia.
They took him in Joel. They took him to Egypt. They lied upon him that he wanted to take somebody's wife.
Asana fia kubeba bibi wa chef. Mais huyu Mungu huyu, kama uyamkomprendre, utasema ni Mungu waje.
But this God, if you haven't understand him, you're going to say, what type of God is he?
Utasema hivi ni vitu gani?
What is this?
Hapana.
No.
Ye Mungu anaenda kule kuna kupeleka.
Him, God, he knows where he's taking you.
Il faut mbele akufundishe ukomee ndio kabla responsabilité.
He wants to teach you so you can grow, so you can take responsibilities. He doesn't divide responsibilities to young kids.
Abakabulake responsabilité kwa watoto kidogo, banakabulaka kwa wale washakomea.
They give to those that are grown.
Na wewe kama unakomea na kama unatoka wa mwisho mfamii, bataanza kusema chunga kuye njoo tujike, chunga kuye njoo tufunje hii réunion.
If you grow, even if you're the last one in your family, they're going to say, wait, so we can, let's wait, so we can close this meeting.
Juu ya nini?
Why?
Grâce kwa maisha yako iko nakuya na maturité, iko unakuwa na onction.
The grace in your life is coming with maturity. It's coming with unction.
Mais il faut kujua Mungu il faut akutembeshe.
You have to know God. He has to walk you through.
Il faut akutembeshe.
He has to walk you through.
Shetani ashina mu promesse yako.
The devil is not in your promises.
Shetani eko mu procédure entre weye na promesse yako peko njia.
The devil is just in the procedure that you, with your promise, there is a way.
Shetani anajua promesse yako wewe iko mikono ya Mungu, hasiwezi kuibamba.
The devil knows your promise is in the hands of God. He won't touch it.
Na kila atafanya atakuya mu procédure.
But what he's going to do? He's going to come in the procedure.
Pale unatembea unaenda promesse, anakuya na compliqué juu akuonyeshe njia nyingine.
As you walk going to your, he's going to come and complicate things so he may make you go away.
Mais il faut kuwa mtu wa imani.
But if you have faith, you have to have faith.
Il faut kuwa mtu wa imani. Ile saa bintu vinalabika, wewe unalamuka asubuhi dimanche, unasema mimi naenda kupatana na Mungu wangu.
When things are difficult, you woke up in Sunday, you say, I'm going to meet God.
Na hata pale banakufukisha kwa rent, wewe unasema ile na mambo yangu, acha mimi nikapatane na Mungu wa vyote.
Even when they send you away from your house, it's not my problem. Let me go meet with God.
Ndani ya kama kuna Mungu, vitu vitakufuata.
If you have God, things are going to follow you.
Kama unaona tu unafuata bintu, hatuyabambana bien na Mungu.
If you see we are following things, it's because you haven't touched God.
Kama unabambana naye, kwani yeye ndio mwenye na vyote.
If you follow God, He has everything.
Na mwenjo mko naye.
And we have Him.
Ni kusema mnaanza kucontrôler.
You're going to control.
Biblia kunasema tafuta mbele ufalme wa mbingu.
The Bible says, look for the kingdom of God.
Hivi vitu vingine ndio vitakuya.
Everything else is going to come to you.
Ndio vitakuya.
It's going to follow you.
Wewe unaonaka watu Beko na makuta, makuta kuna bafuata.
Have not seen people. They have money. Money is following them.
Mais wewe unafuata makuta, makuta kuna kukimbia.
But you're following money. Money is running away from you.
Ni juu ya nini?
Why?
Parce que hauna na benediction.
Because you're not blessed.
Benediction ni nini?
What is blessing?
Benediction ni nini?
What is blessing?
Benediction na makuta.
Blessing is not money.
Benediction ni nguvu ile ikuna kimbisha malediction.
It's power. The power that sends away blessing.
It's a power that overcome the curses.
Power.
Bubaya bote bunakimbia kama unabarikiwa.
All the bad, it goes away if you're blessed.
Mais pa dunia hapa natoka Mkristo vile kumwili, assurance yako ni imani yako.
But on earth, even if you're Christian, on your body, the assurance, it's your faith.
Imani yako na Mungu.
Your faith with God.
Imani yako na Mungu.
Your faith with God.
Sasa mie mitapenda tusimame kwa mbele tuombe Mungu.
I want you to. So we can stand up where we are.
Unajua fashi wiko. Unajua fashi wiko.
Do you know where you are?
Tutesi kwa mingi hivi.
We could be many.
Na kama unakala unaingia mu maisha yako, unaiona we moya, unaona vile kuna teso we moya.
But if you live in your life, you look at yourself, you look at how you're struggling alone.
Mais chaque dimanche unakuyaka, unaanza na kudouter, est-ce que huyu Mungu huyu, est-ce que ekwako, ubia shikarake eko, ubia ni bibi anatuambia katuambiaka tu, asema ni mareligion ya Baafrika hii.
But every Sunday you come, you have doubts. Is this God? Is he there? Or he's not there? Or they just tell you about him. It's just
Basi depuis tunaanza kumuomba, maisha yangu haichange.
since we started praying, our life does not change.
Haina mambo ya kuchanger maisha.
It's not about changing life.
Ni mambo ya weye kuya na ule anashanjaka maisha.
It's about you coming with the one that changes life.
Parce que Mungu ndio anashanjaka maisha.
Because God is the one that changed life.
Mungu ndio anashanjaka maisha.
He's the one that changed life.
Tutasimama pale wa wiko.
You can stand where you are.
Misho kama utapika mikono.
I don't know where you're going to clap.
Misho kama utalala chini.
I don't know if you're going to lay down or you're going to look at your problems.
Mais wewe utaangalia bunene ya mambo yako. Utaangalia bunene ya mambo yako.
Look at the size of your problems.
Avant kuya kwa Amerika, mimi naanza kuwaza sema ukifika mu Amerika vitu vitaanza kufuata.
Before I came to America, I started thinking, when you get to America, things are just going to follow you.
Unaona ile mafilmu tunaanza kuona kwa video.
Did you see the movies you see?
Beko na tunacha mafashi mzuri.
They're showing good places.
Ama kutuonyesha hata ba street kid.
They never show us straight people.
Banatuonyesha mpaka watu wa makuta.
They just show us rich people.
Banatuonyesha bazungu mpaka wa makuta.
They just show us rich white people.
Sasa na sisi pale tunakuya huku.
But when we came, when I said when I got to America, oh, my life is going to be changed.
Mimi nasema nikifika mu Amerika, maisha yangu itachange. Na banafikia kwa banasema oh, anaenda kwa Amerika.
Just say, oh, he came to America.
Mais pale nafika kwa Amerika, mimi nasimama.
But when you get to America, I look.
Mimi naangalia kitu cha kwanza.
The first thing I see,
Snow. Snow ni nini? Na atuyota kuya snow neige.
Barafu,
Inanipika mbele.
it eats me.
Mimi naanza kumpigia Mungu asante.
I start saying thank you to God.
Nasema kwa Afrika huku kuzuri.
The good things.
Kwa Afrika kuzuri.
Africa is good.
Jua ile klima yetu ile.
Because that's weather, we don't pay for it.
Atulipeke hata kitu. Iko na kuya mtaa ya bien.
It just came in normal.
Taa ya mvula ni taa ya mvula. Taa ya baridi ni taa ya baridi.
During rain, it's rain. When it's cold, it's just cold.
Mais umu tunaanza kuona ni mbali.
But here, we started seeing from far.
Jo umu sasa umu il faut tafute Mungu kupita vile mtafuta kwa Afrika.
Now we are in here. You have to look for the presence of God more than when you look for him in Africa.
Parce que huku utakufa.
Because here you're going to die.
Na kama unakufa, bantu bako nafaa feti.
And if you die,
Bantu wanafaa feti.
people are celebrating.
But kwa Afrika kama unakufa, bantu batekala, batakulilia, banaya valeri yako.
But in Africa, when you die, they're going to sit. They're going to cry. They're going to know your value.
Memuriki kitu tunakuya kama una na Mungu, wewe tutakuzika na tunaenda kwa makazi.
But here we came. If you don't have God, I'm going to bury you. And we're going to go to work.
Bantu banakuzika, beko nafanya feti.
People are going to bury you. And they're celebrating.
Na maisha haina tena sa maisha.
Life is not just like life.
Sasa wewe angalia Mungu, angalia kule anakutosha.
Look at God. Look at where he came with you.
Angalia kule anakupitisha.
Look at where it's taking you.
Mishiweka ni mumalari.
I don't know if it's sickness.
Mishiweka ni mukanseri.
I don't know if it's...
Mimi sijui kule anakutosha.
I don't know where he took you from.
Mekukufashi leo unayua.
But you know where.
Na hata unasikia haya kuambia bantu.
And even if you're ashamed to tell people, but you know in your heart, without God, I'm nothing.
Me unayua muroho yako wewe. Kepa chipo Mungu. Mimi sina kitu. Pale utasimama pale, nitapenda tuingie maombi.
Where you're standing, I want us to pray.
Utaomba tu muda kidogo.
We're just going to pray a few minutes.
Misho vile utasema, meambia Mungu wako that imani yangu mimi natafuta Mungu wewe, ukuwe fondation wa imani.
I don't know what you're going to say, but tell God that my faith, I'm looking for God, that you may be my foundation, my God, that you may walk with me, God, in good and in bad.
Mungu wangu wewe, unitembee na mie, ubakie Mungu mvizuri na mubibaya, nikuite paka huku Mungu.
Let him remain God.
Omba fashi wewe wiko.
Pray where you are.
Tutaweza kuomba fashi wiko.
Start praying.
Omba fashi wiko.
Pray where you are.
Omba, omba, omba.
Start praying.
Omba fashi wiko.
Pray.
Wewe omba tu. Bwana akubariki sana. Whenever they are in the mighty name of Jesus, Lord, take all the glory. Lord, I thank you for this wonderful time. I thank you for this wonderful Lord, take all the glory in the mighty name of Jesus, Lord.
Yes, you are worthy. Yes, you are worthy, Lord. Yes, you are worthy, Lord.
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa baraka ambayo wanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu, haufananishwi, haufananishwi. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi. Unatoa faraja, unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi. Haufananishwi, haufananishwi. Oh, haufananishwi, haufananishwi. Oh, haufananishwi, haufananishwi na kitu. Yesu. Fananishwi Yahweh.
Tungaliki pa maombi.
As we continue in prayer,
Hapa tutaombea vision ya hii kanisa.
we're going to pray for the vision of this church.
Tutaombea ba serviteur ya hii kanisa.
We're going to pray for the servant of this church.
Paske kichwa njo kinaonaka mbali na mkila njo inafuata kichwa sasa.
Because the head sees far and the tail follows the head.
Paske kama bana déranger kichwa, hakuna kule tutaenda sasa.
If they disturb the heads, there's nowhere we're going to go.
Tutaambia Mungu, tunalomba buluma bwako.
We're going to ask God. We are praying for your mercy to stay on this church.
Uikale pa hii kanisa. Roho Mtakatifu ituakompanye.
May the Holy Spirit guide them.
Ke ule wote atakuwa mwi kanisa akuye akutane na Mungu, asikuye akutane na watu.
That you come, whoever is going to come, let them meet with God. Let them not meet with people.
Mungu ye mwenyewe akuye wa kukutana na watu.
God himself. Let him meet with his people.
Omba fasi wiko.
Pray for this.
Kama unaombea kanisa, omba, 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 omba.
Thank you, God. Asante Yesu. Asante Mtakatifu. Tuko katika mbele zako. Tunaomba uongozi wa kanisa Bwana. Tunaomba watumishi wako Bwana. Tunaomba uongozi wa kanisa hili Baba. Watumishi wako Bwana. Kuingia na kutoka Baba, kuingia na kutoka Baba.
Kuza Bwana na kuinua Baba. Asante mfalme wa wafalme, kwenye mamlaka yote Bwana, neema ya ajabu ishuke Bwana, neema ya ajabu. Kabla hatujamaliza, nasikia Roho akinikumbusha kitu. Kama vile mtumishi wa Mungu anatoka kusema, mara mingi tunaona shetani. Wakati Mungu anakuja kujaribu kwa ile vitu alikupatia, unaona hapa ni shetani. Mungu alimjaribu Ibrahimu akamweleza unipatie mtoto wako. Na mara nyingi tunajaribiwa katika maisha, Mungu anataka tutoe kwa ile vitu atupatia kumupatie tena yeye, na tunajaribiwa. Tunasema ni shetani. Nataka umueleze Bwana siku ya leo, unisaidie nianze kutambua wakati ulinipatia kitu nikupatie bila kukuangalia sasa ni shetani anataka kuchukua. Mungu akusaidie. Nena neno mbele ya Bwana atuwezeshe. Akisema nimupatie, nimupatie. Nisione kama ni shetani. Yesu Kristo tusaidie sisi wa Kristo ambao tuko katika safari hii. Mara mingi tunapoambiwa mambo kama hiyo, tunaona kama kweli ni shetani amekujaribu. Yeye Ibrahimu hakuona shetani, alikuona wewe Yesu Kristo. Baba nisaidie, nisaidie wakati unanibariki, hiyo baraka unanipatia niweze kukutolea tena. Ibrahimu alimbariki na mtoto na akataka kupatia huyo mtoto tena. Kuna vitu unatubariki nazo hata sifai ivae kwako Bwana, tukupatie tena wewe ambao unaweza kutuzidishia. Yesu Kristo tunakuhitaji, tunakuhitaji, uniwezeshe Mfalme. Baraka unatupatia tugawe na wengine, baraka unatupatia tubariki wengine, tusaidie wengine. Yesu Kristo tusaidie, niwezeshe Mfalme, nisione tu shetani, nianze kukuona wewe mwenyewe ulisema tupee Mfalme, na unakuhitaji Mfalme. Ufananishwi ishwe na haufananishwi. Asante Mfalme, ninakushukuru, ninakuinua Baba. Asante kwa kuwa umenena na mioyo yetu.
Thank you, Lord.
Umetufundisha kwamba wewe ni Mungu katika mambo yote.
Ndio Baba.
Kwa vizuri wewe ni Mungu, kwa vibaya wewe ni Mungu.
Oh yes. Ndio Bwana.
Mambo iko mzuri uko Mungu, mambo iko mbaya iko Mungu.
Wewe ni Mungu.
Unazidi kutukumbusha kwamba unakuja kutujaribu kwa ile vitu ulitupatia. Ibrahimu ulimpea mtoto na ukataka tena kumjaribu akupatie huyo mtoto, lakini sababu wewe ni Mungu, alipokuwa na imani ya kumtoa mtoto alikupatia, ulimpatia mwana kondoo apate kukutolea.
Oh yes. Oh yes.
Ninakushukuru sababu Bwana, kuna wengi wetu ambao tunajaribiwa kwa njia hiyo na tunasema Mungu aweze kunipea na niweze tena kuninyang'anya. Ninakushukuru sababu Bwana utanisaidia wakati unanitendea jambo, nataka nikurudishie sifa, nilifanye bila kuchoka, bila kufadhaika kwa jambo lolote.
Tusaidie. Oh yes. Asante Baba.
Wapendwa walikuja mbele yako Bwana, uwaonekanie. Kila mmoja wao ana mahitaji Bwana. Wema wa Yesu Kristo utembee juu yako. Nimetangaza wema wa Bwana, wema wa Yesu Kristo uko juu yako sasa. Wema wa Yesu Kristo ushuke juu yako, ukapokee neema hiyo na baraka ya Yesu Kristo ipate kufuatana nawe mahali pote unapokuwa. Kama ulikuja mahali hapa ukiwa mgonjwa, ukitoka mahali hapa, Yesu Kristo akupatie uponyaji, akupatie afya njema, akupatie amani, akupatie usalama. Kama kulikuwa milango ilikuwa inafungwa, ukitoka mahali hapa uanze kuipokea kuanzia siku ya leo. Kama ulikosa amani, nimetangaza upokea amani hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Ukianza kutoka katika mlango hii, pokea furaha inayopita ufahamu wa wanadamu. Baba, jitukuze sababu wewe ni Mungu. Asante kwa wote waliotufuata pale online na wale waliofika, wema wako upate kwa juu yao. Ninakushukuru sababu ya baraka ya wiki iko mbele yetu. Onekana utende mema sababu wewe ni Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana tunaomba. Amen.
Amen.
Bwana wabariki sana, muwe na wiki ya baraka na mafanikio.
Amen.
Napenda kukumbusha.